About Bongo TV.
Ilikuwa ni wakati mzuri sana pale Djigui Diara, goalkeeper Dar es Salaam Young Africa, alipofanikiwa kusave penalty walioipata USM Alger kule Algeria, na hii ndiyo iliyowasaidia Dar es Salaam Young Africa kuondoka na ushindi wa goli moja, kwa sababu kama angefunga ingekuwa mechi imeisha 1-1. Hivyo tungesema kwamba Yanga wamedraw na wamefungwa nyumbani. Kitu kikubwa ni kwamba Diamond Platnumz, huyu ni msanii kutokea Tanzania hapa, baada ya kuona Diarra amedaka penalti ile, aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema ya kwamba atamzawadia zawadi yake akirudi Bongo. Na kweli bwana, alivyorudi siku ya leo amefanikiwa kumzawadia zawadi ya shilingi milioni 10. Ninacho cha kukwambia kuhusiana na zawadi hiyo, lakini pia ninacho cha kukwambia kuhusiana na muonekano wa Djigui Diara. Watu wengi wamekuwa wakiubeza kutokana na viatu vyake ambavyo amevaa siku ya leo. Karibu sana, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Kama ni mara yako kwanza unaungana na mimi, bonyeze alama imeandikwa subscribe nyekundu hapo, alafu pia bonyeza na alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu sisi ambapo tutaposti, tutaachia hapa, wewe utakuwa wa kwanza kuzipata na utakuwa umefanya poa sana. Kama pia ukiandika comment yako kaniambia story hii wewe unaifuatilia mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi, na kuna kipi ambacho utamshauri Djigui Diara kutokana na viatu ambavyo wamekuwa wakivibeza mashabiki na baadhi ya watu ambao wameviona viatu hivyo. Sasa kupitia kurasa mama za Wasafi Media waliposti picha hizo ambazo unaziona hapo, Diamond Platnumz akiwa ameshika tuzo ya mchezaji bora wa mechi siku ya Jumamosi, ambapo Diarra aliibuka mchezaji bora baada ya kupata ile penalti kuidaka la kuonyesha kwamba ana kiwango kizuri sana siku ile ya mechi ambapo alicheza. Hivyo viatu ambavyo unaviona hapo Diarra amevivaa ndivyo viatu vilivyoleta gumzo kupitia mtandao wa kijamii na wengi wakibeza kwamba imekuwaje Diarra amevaa viatu vimepauka. Kimuonekano ukiangalia ni kweli vimepauka, na ukiangalia unaweza ukasema imekuwaje Diarra pesa anazolipwa na Yanga ameshindwa kununua kiatu kizuri cha kwenda nacho Wasafi pale, ameshindwa kuvaa kiatu kimoja kikali ambacho kingeleta mvuto mzuri kwa baadhi ya mashabiki na hata ikipigwa picha. Sawa, mimi ninacho cha kukwambia, nakwambia ni kwamba hicho kiatu usichukulie poa. Hicho kiatu muonekano wake ni kwamba hakijapauka, ila ndio muonekano wake huo, kinaonekana kama namna fulani kimepauka, lakini ni kiatu ambacho kinaitwa Trainers Boss Balton. Hicho ni kiatu ambacho kinauzwa euro 120.38 ambazo ukizi translate kuja Tanzania ni sawa sawa na shilingi 352,324. Watu wengi walikuwa wanabeza kuhusiana na kiatu hicho wakafikiri kwamba kiatu kimepauka. Hapana, huo ni muonekano halisi kama ambavyo unakiona hapo. Kinaitwa Trainers Boss Balton kama ambavyo umekiona kwenye screen yako hapo. Kinauzwa euro 120.38 sawa na shilingi 352,324 za Kitanzania. Kwa wale ambao sasa walikuwa wanabeza kwamba Diarra amevaa viatu vimepauka, ukweli ni huu hapo, hajavaa viatu vimepauka, bali ni muonekano tu wa viatu hivyo ndivyo vinaonyesha kama vimepauka, na ndio asili ya viatu hivyo vya Trainers Boss Baltan. Wewe una kipi cha kumwambia Djigui Diara? Una kipi cha kuambia ambao walikuwa wanabeza kupitia viatu hivi? Kikawaida hata mimi nilivyoangalia picha kwa mara ya kwanza nilifikiri viatu ambavyo vimepauka au labda vilipigwa na vumbi, vikiangalia ilikuwa kina muonekano huo, lakini kiuhalisia ni kwamba ni muonekano wake ndio upo hivyo. Kama unavyoona hapo kuna picha amepiga na Diamond Platnumz. Niambie kwenye comment una ushauri gani, lakini pia una kipi cha kuambia mashabiki ambao wanapinga kuhusiana na viatu hivi vya Djigui Diara? Huyu ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Andika kwenye comment hapo chini, ibonyeze alama nyekundu ya subscribe ili kupata taarifa kila siku na alama ya kengele kuwa wa kwanza kupata notification zetu pale ambapo sisi tutaachia habari. Itakuwa ni vizuri sana kwa sababu wewe ni mwanafamilia wa About Bongo TV. Karibu sana, endelea kufuatilia About Bongo TV. Asante sana kuichagua About Bongo TV. Nipo na RM Kitwango. Ilikuwa ni wakati mzuri sana pale Djigui Diara, goalkeeper Dar es Salaam Young Africa, alipofanikiwa kusave penalty walioipata USM Alger kule Algeria, na hii ndiyo iliyowasaidia Dar es Salaam Young Africa kuondoka na ushindi wa goli moja, kwa sababu kama angefunga ingekuwa mechi imeisha 1-1. Hivyo tungesema kwamba Yanga wamedraw na wamefungwa nyumbani. Kitu kikubwa ni kwamba Diamond Platnumz, huyu ni msanii kutokea Tanzania hapa, baada ya kuona Diarra amedaka penalti ile, aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema ya kwamba atamzawadia zawadi yake akirudi Bongo. Na kweli bwana, alivyorudi siku ya leo amefanikiwa kumzawadia zawadi ya shilingi milioni 10. Ninacho cha kukwambia kuhusiana na zawadi hiyo, lakini pia ninacho cha kukwambia kuhusiana na muonekano wa Djigui Diara. Watu wengi wamekuwa wakiubeza kutokana na viatu vyake ambavyo amevaa siku ya leo. Karibu sana, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Kama ni mara yako kwanza unaungana na mimi, bonyeze alama imeandikwa subscribe nyekundu hapo, alafu pia bonyeza na alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu sisi ambapo tutaposti, tutaachia hapa, wewe utakuwa wa kwanza kuzipata na utakuwa umefanya poa sana. Kama pia ukiandika comment yako kaniambia story hii wewe unaifuatilia mwanzo mpaka Mwisho ukiwa wapi, na kuna kipi ambacho utamshauri Djigui Diara kutokana na viatu ambavyo wamekuwa wakivibeza mashabiki na baadhi ya watu ambao wameviona viatu hivyo. Sasa kupitia kurasa mama za Wasafi Media waliposti picha hizo ambazo unaziona hapo, Diamond Platnumz akiwa ameshika tuzo ya mchezaji bora wa mechi siku ya Jumamosi, ambapo Diarra aliibuka mchezaji bora baada ya kupata ile penalti kuidaka la kuonyesha kwamba ana kiwango kizuri sana siku ile ya mechi ambapo alicheza. Hivyo viatu ambavyo unaviona hapo Diarra amevivaa ndivyo viatu vilivyoleta gumzo kupitia mtandao wa kijamii na wengi wakibeza kwamba imekuwaje Diarra amevaa viatu vimepauka. Kimuonekano ukiangalia ni kweli vimepauka, na ukiangalia unaweza ukasema imekuwaje Diarra pesa anazolipwa na Yanga ameshindwa kununua kiatu kizuri cha kwenda nacho Wasafi pale, ameshindwa kuvaa kiatu kimoja kikali ambacho kingeleta mvuto mzuri kwa baadhi ya mashabiki na hata ikipigwa picha. Sawa, mimi ninacho kukwambia, nakwambia ni kwamba hicho kiatu usichukulie poa. Hicho kiatu muonekano wake ni kwamba hakijapauka, ila ndio muonekano wake huo, kinaonekana kama namna fulani kimepauka, lakini ni kiatu ambacho kinaitwa Trainers Boss Balton. Hicho ni kiatu ambacho kinauzwa euro 120.38 ambazo ukizi translate kuja Tanzania ni sawa sawa na shilingi 352,324. Watu wengi walikuwa wanabeza kuhusiana na kiatu hicho wakafikiri kwamba kiatu kimepauka. Hapana, huo ni muonekano halisi kama ambavyo unakiona hapo. Kinaitwa Trainers Boss Balton kama ambavyo umekiona kwenye screen yako hapo. Kinauzwa euro 120.38 sawa na shilingi 352,324 za Kitanzania. Kwa wale ambao sasa walikuwa wanabeza kwamba Diarra amevaa viatu vimepauka, ukweli ni huu hapo, hajavaa viatu vimepauka, bali ni muonekano tu wa viatu hivyo ndivyo vinaonyesha kama vimepauka, na ndio asili ya viatu hivyo vya Trainers Boss Baltan. Wewe una kipi cha kumwambia Djigui Diara? Una kipi cha kuambia ambao walikuwa wanabeza kupitia viatu hivi? Kikawaida hata mimi nilivyoangalia picha kwa mara ya kwanza nilifikiri viatu ambavyo vimepauka au labda vilipigwa na vumbi, vikiangalia ilikuwa kina muonekano huo, lakini kiuhalisia ni kwamba ni muonekano wake ndio upo hivyo. Kama unavyoona hapo kuna picha amepiga na Diamond Platnumz. Niambie kwenye comment una ushauri gani, lakini pia una kipi cha kuambia mashabiki ambao wanapinga kuhusiana na viatu hivi vya Djigui Diara? Huyu ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe burudani. Andika kwenye comment hapo chini, ibonyeze alama nyekundu ya subscribe ili kupata taarifa kila siku na alama ya kengele kuwa wa kwanza kupata notification zetu pale ambapo sisi tutachia habari. Itakuwa ni vizuri sana kwa sababu wewe ni mwanafamilia wa About Bongo TV. Karibu sana, endelea kufuatilia About Bongo TV. Asante sana kuichagua About Bongo TV. Nipo na RM Kitwango.
About Bongo TV.